Kwa jina naitwa Yohana G Mpamba, wengi uniita Mkotoni, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Lupa, wilaya ya Chunya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tangu tumeanza hili zoezi la kuratibu kura zetu, kura za Mheshimiwa Lissu. Niwashukuru kwanza ndugu zangu wajumbe ambao tumeweza kuungana nao katika eneo hili hapa, lakini tumekuja kwa sababu moja, tufanye tathmini. Tulishindwa kutoa kauli zetu mapema kwa sababu awali tulimsikia Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa ndugu yetu Masaga Pius Kaloli aliweza kuwasemea wana Mbeya akisema kwamba Mbeya inakwenda na Mheshimiwa Mbowe, na kwa sababu akataja sababu ambazo aliziamini yeye. Lakini na sisi tukafanya tathmini kama wajumbe walio ndani ya mkoa wa Mbeya, majimbo yote 7, tukasikiliza, tukafanya tathmini zetu, tukawasikiliza wananchi wetu ambao tunawaongoza, ambao tunashirikiana nao kukijenga chama. Tukasema sasa sio vema tuje tufanye sasa na sisi tathmini na tutoe kauli ya pamoja kwa kuwapa matumaini wale ambao wametutuma mbele yetu ambao ni wanachama pamoja na wananchi kwa ujumla. Na kanusha usemi wake kwamba Mbeya tunamuunga Mheshimiwa Mbowe kwa pamoja. Hilo si kweli. Tuliopo mkoa wa Mbeya wenye majimbo 7 unawapiga kura 27. Katika wapiga kura 27 sisi tumeshajifanyia tathmini yetu, tumejua jinsi tulivyoungana, kura za Mheshimiwa Lissu zipo za kutosha. Na sababu ambayo imefanya mpaka waweze kumuunga Mheshimiwa Tundu Lissu, wanachama na wananchi kwa pamoja, wapenda mabadiliko na wapenda haki, ndio waliotupa msukumo mkubwa wa kusema tuweze kumpambania Mheshimiwa Lissu na tuhakikishe tarehe 21 tunarudi na jina la Lissu. Wakatutajia sababu zao. Tumekuwa tumekijenga chama kwa wakati mgumu sana huku mbali, kuanzia huku chini. Kwa sasa hivi chama kilipofikia hatuwezi kusema hiki ni chama cha mtu mmoja. Hiki ni chama kwa sasa ni cha jamii, na ndio maana tunaweza kushirikiana kwa pamoja na hata sasa tunaweza tuko hapa. Lakini pia nitoe upotofu huu ambao uliendelea kwamba kusema wale watu ambao wanamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba ni watu waliotumwa na Chama cha Mapinduzi. Hiyo si kweli. Tuliopo hapa wakatoa mfano kwamba kwa sababu Tundu Lissu ni rafiki wa Mheshimiwa Msigwa, lakini hiyo haihusiani na hayo. Sisi hatua sio dalili yetu. Tukiangalia hapa tuliopo, hatupo kwenye mambo ya ukambi, si ukambi, si Msigwa, una si ukambi Msigwa au mkambi ya mtu fulani ambao kwa sababu ilikuwa hivyo. Hapana, ni wapenda mabadiliko na wamesikia sauti za wananchi huko nje. Kiufupi, kwa jimbo langu mimi la Lupa na kata ninaloongoza kata 20, nimepigiwa simu na wanachama wote na kata zote. Nilianza kwa kuwauliza twende na nani, lakini kabla sijafikia hivyo wakaanza kutupigia simu na kutupa muongozo sahihi wao ni kipi ambao wanamtaka. Mheshimiwa Lissu ndio sauti ya watu na ndiye wanamtegemea kwa kila jambo. Hivyo na sisi tumesema hivi, wana wa jimbo la Lupa, wana na watu wa maeneo mengine, majimbo mengine ambao kimsingi viongozi wao wameshasema, ambao wanawawakilisha, tupo mstari wa mbele, hatutaweza kuwaangusha tarehe 21. Hatutakubali kulishwa matango pori, maneno ya kwamba Mheshimiwa Lissu akiingia atakwenda kukipeleka chama kwa namna hii. Hapana, mimi nimejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka 2009, lakini awali tangu hapo nilikuwepo tangu mwaka 2004, 2005 nikiwa tu mwana Chadema, nikiwa mwana mpinzani, mwana mageuzi nisiyekuwa na kadi aina yoyote. Mwaka huo nilikuwa nimejiunga. Kwa hivi leo ukiniambia kwamba tunaomuunga Lissu basi ndio tumetumwa na CCM, mimi naomba wao ndio wajitathmini kwanza na hizo kauli zao ambazo wanazisema. Lakini jambo la pili, tunatimiza demokrasia. Chama chetu ni cha demokrasia na katiba yetu iko wazi, inaeleza misingi mizima ya uchaguzi. Kwenye uchaguzi katika hivi, kwa sababu tunatimiza demokrasia, lazima makambi yatokee. Yakishatokea, kwa maana kwamba kuna kambi ambayo tamuunga Mheshimiwa Mbowe, kuna kambi tamuunga Mheshimiwa Odero, ndipo kambi ambalo tamuunga Mheshimiwa Lissu. Kwa tuko hapa kwa niaba ya wanambeya, tumejikusanya pamoja ili tuweze kutoa tamko kauli ya kwa pamoja ya kumuunga Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunasema wanambeya kiujumla au wanalupa na maeneo mengine pamoja na Watanzania wengine ambao wanatamani Mheshimiwa Lissu awe kiongozi, sisi kama Mbeya hatutawaangusha.
Wanalupa hatutawaangusha kwa sababu wawakilishi wao wote watatu wamejizatiti kwenda kumpigia mheshimiwa, wamejizatiti kwa dhati kututuma sisi tukampigie kula Mheshimiwa Lissu. Hatutawaangusha hata siku moja. Lakini upande wa pili tumeona, tumesikia minong'ono huko nje wakisema kwamba watawaleteni, atashinda Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ana fedha. Ni sawa, fedha Mbowe anazo, hatuwezi kukataa kwa sababu ni mfanyabiashara. Lakini na sisi pamoja na ubangazaji wetu ndipo tumetufikisha hapa chama. Mimi ni mfanyabiashara of course, kwa upande wa Chunya, mjasiriamali. Nimeanza kukitumikia chama hiki tangu kama nilivyosema nikiwa ni mjasiriamali. Napoteza muda wangu kwa ajili ya kukijenga chama, tukiamini tutaungana kwa pamoja, mwisho wa siku tufike tamati ya kushika dola. Kwa misingi gani? Unaweza kwa mfano sisi wa upande wa majimbo. Upande wa majimbo tunaenda, unaweza kutoka hapo kaenda kwenye kata nyingine. Kwa mfano wilaya yangu mimi na jimbo na kutoka makao makuu ya chama kuipata jimbo kata nyingine ni kilomita zaidi ya 260. Tumefanya kazi hizo kuandaa wagombea, tumefanya kazi hizo kujenga chama, lakini fedha zinatoka mifukoni mwetu, lakini pamoja na wadau ambao wanatuunga huko nje, ambao leo hii tunawaomba na wanatusapoti. Lakini hivi leo tunaweza kupewa maneno ya kashfa kwamba chama bila pesa za mtu fulani hatuwezi kusonga. Lakini tumefika hapa kwa sababu ya michango mbalimbali za fedha za wanachama mbalimbali na wadau tofauti tofauti. Tukichangiwa 1000, 5000, unaweka mafuta, unasonga mbele, unajenga chama. Lakini pia niseme, naweza katoa mfano mfupi. Kwa mwaka huu tuliofanya uchaguzi wa 2024, tumetoka kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wangu mimi binafsi ametumia fedha zisizopungua zaidi ya milioni 3 ni kwa ajili ya kukijenga chama. Lakini kwa sababu amefanya hivyo na hizo fedha amezitoa, si kwa sababu atarudishiwa, hakuna, inakuwa imeshatoka. Kwa hiyo utasemaje huyo mtu hajajenga chama, hajakipambania chama? Amekipambania chama kwa namna yake. Hakuna mtu ambaye hajapata nani maswaibu makubwa kwenye chama hiki, na wanapambana kwa staili hiyo wakiamini kabisa upande wa mabadiliko na umizo na mateso ambayo yanatokana upande wa nini, upande wa chama kingine. Mimi niwatie moyo ndugu zangu wabangaizaji wenzangu, tusichoke, tuendelee kupaza sauti, lakini tunaamini kabisa freedom is coming tomorrow. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa tupo pamoja na wenzangu, tuendelee kupambana. Tumefika hapa, lakini pamoja na yote kumetokea vitisho mbalimbali vya kusema ni kwa nini tunamuunga Lissu, kwa tuondoke kwenye eneo hili. Kimsingi mimi niseme kama nilivyosema mwanzo kwamba ni kwa nini watu ikitokea tunaomuunga mtu tofauti, tunayemuunga mkono, anayemuunga mkono mtu tofauti na Mbowe, ndio tunaanza kupigwa mawe namna hii, alafu watu wa chama kimoja. Kikweli nimefezeheka sana kwa sababu chama chetu ni chama kimoja na tunatumia katiba moja. Chadema haina katiba mbili. Ni kwa nini mtu anapogombea mtu tofauti alafu aanze kupelekewa fikra tofauti ambazo sio za kimsingi? Nilitegemea leo hii, sidhani kama watu ingetokea kama jopo hili lipo upande wa Mbowe wangeanza kuulizwa maswali mengi na kusema tunaweza mkavamiwa kiasi hiki au mnaweza mkaharibu mkafanya vitu kama hivi. Mimi naamini tupo sahihi. Naomba ndugu zangu niwatie moyo, tusonge mbele, tuhakikishe azma yetu tunakwenda kuitimiza. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, tunakwenda kufanya kitu kimoja kwa umoja wetu tarehe 21 kwa sauti moja, tukiwakilisha wenzetu ambao hawajafika maeneo haya, hususan mimi mwenyekiti wangu wa jimbo hajatokea takiwa afike leo. Kwa bahati mbaya kumetokea na msiba, hivyo anakwenda ametia uzuru, tuko naye pamoja. Anasema endeleeni mheshimiwa katibu pamoja na wenzangu, tuko pamoja na watia moyo, songeni mbele, hatutawaangusha Watanzania wapenda haki. Swali limeulizwa kwamba ni kwa nini nimeamua kumuunga Mheshimiwa Lissu mkono na sio Mbowe. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnakumbuka, tarehe 12 Disemba Mheshimiwa Lissu aliweza kutangaza azma yake ya kuweza kutangaza kugombea nafasi ya chama ngazi ya taifa. Binafsi nilipata wasaa fursa ya kwenda kushiriki, kumuona na kuangalia. Kwa mimi nilimsikiliza moja kwa moja anavyoulizwa maswali ya wananchi walioulizwa kwa kupitia waandishi wa habari, lakini pia jinsi alivyoweza kuyajibia. Kiukweli alijibu maswali mazuri, maswali vizuri sana, hususani maswali mbalimbali. Lakini kiufupi, kitu ambacho kilinivutia kutoka kwake ni sera alizozitanguliza, vipaumbele vyake alivyoviweka mbele. Vipaumbele vyake ni vya msingi, vimegusa mahitaji mengi ya wanachama, ya viongozi wa chama kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya taifa. Na vipaumbele hivyo kimsingi Jambo la kwanza aligusia sana upande wa ni kwa swala ambalo alilojibu kutoka kwa waandishi wa habari kwamba ni kwa namna gani ambavyo anaweza yeye hana pesa za kuweza kukiendesha hiki chama, lakini jinsi alivyojibu na kuweza utaratibu ambao utakuwa mzuri kwamba atatengeneza utaratibu mzuri wa kuweza kupata fedha kama watu wanaweza kutupatisha, kama watu wanaweza kutuchangia kufanya operation mbalimbali, watu wa diaspora, wananchi wetu wa huku chini. Sio kwamba watu wa huku chini hawachangii fedha hiki chama, wengine wanachangia zaidi, hata mtu mmoja anachangia milioni 10. Mimi nikutana na mtu mmoja ananiambia, bwana, mimi nilipanda gari naenda kutoa pale fedha makao makuu, niliacha kama shilingi milioni 5. Ananiambia kutoka jimboni kwangu Chunya, na anafanya shughuli zake kule Chunya. Kwa hiyo zile shughuli alichokisema Lissu kama hayo yanawezekana, wanachama wakakichangia chama, tutatafuta utaratibu mzuri wa akaunti moja ya chama ambayo itafanya shughuli zote kuanzia ngazi ya taifa mpaka chini. Utaratibu huo mimi niliupenda sana na ndio nikasema nivutie, na kwa kweli ni lazima nifanye jitihada za kuweza kumuunga chama ni mkono, na ndio hasa kilichonivutia hilo jambo la kwanza, kwamba utaweka utaratibu mzuri wa kutumia fedha kuhakikisha zinawanufaisha watu wote wa chini. Mfano, ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka tulikuwa na program ya Chadema Digital hivi karibuni ambayo ilizinduliwa, lakini wanachama walivyoambiwa waliambiwa kwamba fedha hizo baada ya kufanya usajili, tulivyoaminishwa huko kwenye majimbo kwamba tukisha sajili mwanachama hizo fedha zitarudi majimboni kwao, hizo chama zitahudumia viongozi wa ngazi husika kwenye majimbo. Lakini tunajua fedha zile sio 2500 yote kama ilivyo fedha kidigitali 2500, lakini sio fedha zote sawa zinaenda kwenye chama. Tunajua nyingine zinaenda kwa mgawanyiko, lakini hata kile tu kichache kitaweza kurudi. Tukapiga mfano, ukipiga hesabu ndugu waandishi wa habari, wanachama tunasema wanachama wako zaidi ya milioni 8 waliosajiliwa, lakini tukasema tuchukue sasa wanachama milioni 5 sawa, au laki milioni 5 au 500,000, ukasajili hao wanachama, fedha zitakayopatikana kwa hesabu ya shilingi 1000, 1000 tu, tukapiga hesabu ya 1000 iweze kurudi huku kwenye majimbo, ni hela kubwa sana ndugu zangu. Lakini pia sio hivyo tu, sisi viongozi wa majimbo, viongozi wote ambao wapo wamegombea ngazi ya majimbo, ada yao sio shilingi 2500, ni shilingi 25,000 kwa kila mjumbe. Ukienda kwa ngazi ya mkoa 50,000. Sasa tuna viongozi wa majimbo wangapi Tanzania ambao wamelipia shilingi 25,000? Na kimsingi fedha ni nyingi sana. Ni utaratibu tu mbovu ambao umewekwa ndani ya chama kiasi kwamba wasitimize hayo malengo yao ya kurudisha hizo fedha kwenye majimbo. Kwa kuhusiana na hilo, mimi nafikiri limekaa namna hiyo. Lakini jambo lingine ambalo limenivutia na Mheshimiwa Lissu ni kwenda kusimamia hoja thabiti ambayo itawanufaisha Watanzania wote. Tumedanganywa hapa katikati kwamba ni kweli Mheshimiwa Mbowe amefanya mambo mengi na mazuri, kimsingi tunamuunga mkono na ndiyo sababu ya kwamba tumefika mpaka hapa. Hata hili jambo la maliziano tunasema ni matunda ya makamati kuu yote, lakini tunajua yakatokea mawazo tofauti baada ya kuona sasa haya maliziano tumedanganywa. Na maliziano ya Chadema yalikuwa si ya kutaka tu watu watoke ndani waliokamatwa. Sasa tunaweza kujiuliza kwamba watu kwa hiyo waliamua kukamata watu wetu na kuwaingiza na kuwaweka magerezani nia na lengo ili tukizi sasa tuseme kwamba maliziano baada ya kuwatoa wakishatoka magerezani basi ndio hayo maliziano yametosha. Hapana, maliziano ni sambamba na kwamba kuruhusu uchaguzi kuwa huru na haki. Watu tumeona huku kwenye hizi chaguzi unaandika majina yako vizuri, lakini walio wengi wameenguliwa kwa kusema kwamba amekosea kujaza fomu. Ni kwa nini watu wetu, watu wa Chadema au watu wa upinzani ndio waenguliwe? Waenguliwe peke yao, alafu tunasema haya ndio maliziano. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi vitu kama hivyo nimesema ndio sababu sana sana za kimsingi ambazo nimeona mwenyekiti mpya ajaye Mheshimiwa Tundu Lissu anakwenda kusimamia masuala hayo na kuweza kusema maliziano hayana tija, tumedanganywa tu kwa mfumo huo, na sisi tumejionea 2024 yaliyotokea. Baada ya kusema hivyo, lakini hapo lipo jambo lingine kama nilivyosema, wananchi huko nje wanasema tukiwapuuza mawazo yao chama kinakwenda kudorora, na kinakwenda kudorora kweli kweli, kwa sababu mimi peke yangu mmoja sio mtu, sio kitu. Kitu ni wale watu ambao wamenifanya mimi niwe kitu. Ili Tuweze kuafikiana haya mambo, ni lazima tukawaheshimu Watanzania, tukawaheshimu wananchi, tukawaheshimu viongozi wetu wale wa kata ambao kimsingi ndio tunapata nao shida kwenye kuendesha hiki chama ngazi ya huko chini. Kwa hiyo mimi naona ndugu zangu waandishi wa habari, tusiwapuuze wananchi na kutokuepuza kwao, tuende tukamchague Mheshimiwa Tundu Lissu ambao tukakizi huku chini tuweze kuamsha morale upya ya chama ambao kimsingi watakuwa tayari kukichangia chama kwa hali na mali kama walivyokuwa awali, na sio sasa hivi. Sasa hivi ukienda ukisema mchangishe mtu fedha, anakuambia tunachangisha fedha, watu wanakula tu huko juu. Ikiwa wanakula huko juu wanaonyoshea tu watu wachache ambao wananufaika. Na tumeona kwenye hili swala viongozi wa mkoa, viongozi wa kanda ndio wanao wapo kipaumbele wao kumpigania Mheshimiwa Mbowe. Kwa nini? Tumeona kwa sababu gani? Hawa watu pengine hawaelewi kazi kubwa ngumu ambayo inatupata sisi viongozi wa chini. Mimi siwezi kuwa nikamuunga nasema kwa nini wanafanya hivyo? Huenda kuna maslahi binafsi yanapatikana na yakitoka taifa yanafika kanda. Yakishafikia kanda basi wao ndio wana maintain sasa ni nani ambaye wampatie jimbo gani tupeleke. Tumeona hata hapa saizi kulikuwa mwezi wa 10 tulipokuwa kwenye serikali za mitaa kuna fedha zimekuja upande wa kanda. Haya tu wameparticipate vipi kwenda kushusha huku chini, angalau kwamba kiongozi wewe wa jimbo 10,000 hii hapa au 20,000 hii hapa ya mafuta, nenda kafanye kazi sehemu fulani. Hatujaona. Sasa utasemaje mimi nichukie? Kwa nashindwa kufanya kuendelea namuunga mkono Mheshimiwa Lissu, atakwenda kusimamia mifumo mizuri ya chama ili wanachama wote waweze kunufaika na utendaji kazi wa kazi. Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo kila siku tukafanya hivyo. Hawa viongozi wa mkoa tunasema pesa zikitoka pale zinashuka pale. Kwa zikishashuka pale kwa wao wanaona keki ile moja kwa moja ya kutoka wapi? Kula kule juu. Huku chini hatupati kitu chochote. Sisi tunabangalizana sisi wenyewe, tunajichangisha sisi wenyewe, na ndio sababu hasa ambayo imetufanya huenda ndio maana imetupelekea viongozi wengi wanasema sio Mbowe, ndio tumuunge mkono. Sawa, ni kiongozi wetu Mbowe, tunamkubali, tunashukuru, tumefanya naye kazi, amefanya kazi ya kujenga chama kwa muda mrefu, tunashukuru. Ni muda sasa wa kusema sasa wananchi tufanye demokrasia. Tuna demokrasia hiyo, hatuhitaji kwamba sio kwamba eti Mbowe ndio sasa aondoke aachie ngazi na nili chama eti kusema yeye basi gombea Lissu, mimi sijigombee. Agombee, lakini ajue tunamtaka Lissu kwa sababu za kimsingi, aende akasimamie mifumo mzuri ya kiuchaguzi ya ndani ya chama na hata nje ya chama. Wenzetu wa Njombe wanalia kila leo, eh? Kila leo Njombe wanalia kwa sababu tu wana interest, wapo kambi fulani, uchaguzi wao unaharibiwa, afu unavurugwa kwa taratibu ambao sio mzuri, na watu wanaunga mkono tu kwa sababu hayupo kambi yao, basi waendelee kukaa hivyo hivyo. Kwa hiyo nasikitisha sana na hilo jambo la Njombe. Njombe ni nitamtegemea kwa kuwa viongozi wa kitaifa wameenda kusimamia pale, wameharibu mfumo kwa sababu tu hawapo upande wao. Hiyo ndio mifumo mibovu ndani ya chama, ndani ya mfumo, ndani ya nini? Ndani ya Chadema. Mimi nashukuru. Baada ya kusema hayo, sasa tuungane kwa pamoja, ndugu zangu wajumbe mnao tuliozuia hapa leo na ambao mko huko majumbani ndani ya mkoa wa Mbeya, majimbo ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya, tuseme taifa kiujumla, tuungane kwa pamoja tuweze kumchagua Tundu Lissu, kwa sababu kura zetu peke yetu haziwezi kutosha kumvusha Mheshimiwa Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Tuungane kwa pamoja, sisi Lupa tumeamua, Busokelo wameamua, Mbarali wameamua, Mbeya DC wameamua na sehemu nyingine wameamua. Tukiunganisha hizi kura pamoja na majimbo mengine, tunakwenda kumpata Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni tunu kwa taifa na wanachama na viongozi kwa pamoja kiujumla, hatimaye tunakwenda kuyafikia maazimio yetu. Baada ya kusema hayo, mimi niseme asante sana, tunakushukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.